Mashujaa hawa wamerambwa goli 2-0 na mnyama Simba. Clatous Chota Chama amewakumbusha kwamba yeye ndo star kwa miaka 5 wa mpira wa Tanzania hii. E bwana, jina lako nani?
Octavia nivumilia.
Ah, leo mpole kweli, siku ile ulikuwa mkali pale, leo umenywea namna hii, kwa nini kaka?
Sokwe kanuna.
Soko kanuna.
Sokwe kanuna.
Soko kabaruriwa goli 2.
Sokwe kanuna, lakini sokwe kanunishwa.
Kanushwa na nani tena?
Unajua siku ya kwanza nilikwambia Simba na Yanga hawawezi kuifunga Mashujaa bila kufanya ujanja ujanja.
Swali ambalo ningefuata kukuuliza leo, lakini umelea somo mwenyewe. Leo ujanja, kuna ujanja wote umefanyika hapa?
Simba na Yanga hawawezi kuifunga Mashujaa pasipo ujanja ujanja. Walianza Yanga akatoa taulo la golikipa, leo wamefuata Simba mara mbili. Hatuwezi kuendesha mpira kwa design hii. Kwa maana hii timu ndogo hazina nafasi ya kufunga timu kubwa. Haiwezekani leo hii shabiki kama shabiki anatoka tokako anaruka anaingia uwanjani, masteward wanamwangalia, anatoa, anafanya anavyojua yeye. Sio haki. Sio haki. Hii ni timu ya jeshi. Tungeweza kureact ingekuwa makubwa, lakini sijapenda. Wasimamizi wa bodi ya ligi waliangalia hili. Simba na Yanga haziwezi kushinda mpaka wafanye janja janja za ambazo zinaonekana. Wanaamini uchawi kuliko uwezo wao. Hii sio haki. Pia nitoe pongezi zangu kwa wachezaji wa Mashujaa. Wanapambana pakubwa, wanaonyesha ile hali kwamba kuna kitu wanakitafuta. Ni vile bahati hazipo upande wetu tunavyocheza hizi timu kubwa, kwa sababu wanajua mbinu wanazozitumia kuifunga Mashujaa. Lakini naiona Mashujaa yangu, na imani nilikwambia mechi ya Yanga, Mashujaa naiona ikibaki nafasi 5 za juu au 7, Mashujaa haiwezi kufunga kushuka ligi. Siku zote wanasema Shujaa hareft, ndio kauli mbiu yetu. Mapigo na mwendo, Shujaa hareft. Naiona Mashujaa ikibaki ligi kuu na ikipambana vikali. Leo tumemalizana na Simba, lakini namhakikishia Yanga mechi ya Lake Tanganyika hatoki, kwa sababu hatutoweka taulo golini. Golikipa atakuwa anatumia jezi yake kujifutia. Kwa sababu kama watamvua jezi sasa ndo watakuja kujua kwamba wapo Lake Tanganyika au wapo Dar es Salaam Benjamin Mkapa au Chamanzi, kwa sababu Lake Tanganyika huwezi kuingia uwanjani ukatoa chochote, kwa sababu pale tupo nyumbani, walinzi wa kwetu wenyewe, na walinzi ni wape tahadhari tu, watakuwa Suma JKT.
Watamvua jezi.
Kwa hiyo shabiki ambaye hajipendi aingie uwanjani, tutamuonyesha kazi.
Tukiacha ushirikina, tuache kabisa ushirikina. Kabisa utoe kabisa haya mambo, kwa sababu ushirikina ni hisia, si ndio? Kama ushirikina ni hisia, maana yake kuna kitu kinafanyika. Boli yenyewe. Mimi nilikuwa naangalia mpira pale, kuna kipindi mmeshambuliwa sana muda mrefu. Ni kama nilikuwa nasubiriwa muda tu goli liingie. Mashujaa mlicheza kishujaa ile ni nganga kwamba mnaenda wanaenda mnaenda, ile ngoma ya Kigoma 1-0 ile mliukanyaga sana mpira. Lakini leo mmekuwa nyonge, mmekaa sana nyuma. Hofu ilikuwa ni nini?
Ujue siku zote unavyocheza na Simba ambaye imetoka kufungwa siku za karibuni, lazima ucheze kwa tahadhari. Simba ni timu kubwa, tunafahamu hilo, wana wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Sasa unavyokuwa unacheza na Simba usitake kupishana nao, lazima ucheze kwa nidhamu. Kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza tumecheza kwa nidhamu ya hali ya juu, tumelinda, tumetoka bila bila, tumerudi kipindi cha pili, tumefanya mistake, tumeadhibiwa. Unavocheza na Simba, Simba ambayo ina Chama anahitaji mkataba mpya, brother, inahitaji utulivu wa hali ya juu. Tunapata nafasi tunashindwa kuzitumia. Unavopata nafasi ukiwa unacheza na Simba ukashindwa kuitumia, jua utaadhibiwa wewe. Kwa hiyo ndo makosa tuliyofanya. Tumefanya mistake mbili, tumeadhibiwa. Lakini nitoe pongezi nyingi kwa wachezaji wangu wa Mashujaa, wamepambana pakubwa. Ni mistake kwenye mpira, unapofanya mistake unaadhibiwa. Wamefanya mistake tumeshindwa kuzitumia, ndo mpira ulivyo. Nipongeze backline yote ya Mashujaa, wanapambana sana. Nimuombe kocha Baresi afanyie kazi washambuliaji. Kina Adamu Adamu ni wachezaji wazuri, lakini wanatuangusha. Unavopata nafasi ukiwa unacheza na Simba ukashindwa kuitumia, jua hamna nafasi nyingine itakayojitokeza. Timu kubwa hizi unavyocheza nao, tabidi ufanye juu chini. Chance moja uitumie, usitarajie kwamba kuna chance nyingine. Tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, unapata nafasi mtu anapiga mpira tu mradi kapiga, hatuwezi kufika. Na ili uonekane ukubwa wako lazima uzifunge Simba na Yanga, Azam, kuonyesha ukubwa wako. Lakini mimi naiona Mashujaa ikibaki ligi kuu toka mzunguko wa pili umeanza, naiona Mashujaa kila mechi ikifanya vizuri. Kwa hiyo sioni Mashujaa ikishuka, ila namuomba kocha Baresi afanye anavyorudi uwanja wa mazoezi, apambane vikali na wachezaji wake mastreka.
Waweze kutimiza majukumu yao ili kuifanya Mashujaa ibaki sehemu salama. Wana Kigoma tuna shauku kubwa sana kuiona Mashujaa ikibaki hata nafasi nne za juu.
Clatous Chota Chama anafunga goli mbili, umeniambia hapa Chama ambaye anatafuta mkataba. Kiwango cha Chama leo umekionaje? Umekubali kwamba show zake ni za kiwango cha juu ama umeonaje leo kuhusu Chama?
Unavyoiongelea klasi ya Chama kwa sasa hivi, unamuongelea mchezaji mkubwa kwa Tanzania. Hakuna mchezaji, na imani tukiongelea football, Chama amekuwa akilinganishwa na wachezaji wengi sana. Chama amekuwa akilinganishwa na wachezaji wengi sana wanavyokuja, yani unavyoongelea klasi ya Chama ni klasi ya hali ya juu. Amedhihirisha hilo, sio kwa ligi ya ndani mpaka nje. Amekuwa akifanya makubwa, tunaona sasa unavyocheza na Chama, ndio maana nakwambia ukiwa unacheza na Chama anayetafuta mkataba mpya ndani ya Simba, brother, usipokuwa makini utaadhibiwa.
Na nyinyi mjawa makini.
Tumeadhibiwa.
Goli mbili.
Safi kabisa. Yaani tukiongelea ile ndani ya uwanja tumefungwa goli mbili safi na Clatous Chota Chama. Ni mpira. Ukifanya mistake unaadhibiwa, wakifanya mistake ukishindwa kuadhibu basi jua imekula kwako. Kwa hiyo unavyocheza na Chama ambaye yupo kwenye class ya Chama tunayemjua, tegemea kuyaona yale uliyoyaona, na imani tunarudi uwanja wa mazoezi kuifanyia kazi ili mechi ijao tuweze kufanya vizuri, Mashujaa ibaki sehemu salama.
Wakumbushe jina lako nani?
Naitwa Octavian Vumilia. Ukinitafuta kwenye mitandao Octavian Store, Octavian Vumilia, unanipata.
Basi shukrani sana kwa time yako.
Pamoja sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.